Bwana, karibu tuzungumze michezo, na hapa ni Crown Media. Tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa kabumbu Geoffrey tuweze kuzungumza michezo ambayo imeweza kufanyika weekend hii. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma kamera hapo amesimama Director Eze, ndo ambayo amehakikisha sisi hapa tunakuwa na mwonekano mzuri kweli kweli. Kamkubwa, habari za weekend kwanza?
Naam. Safi kabisa, mambo yaendaje mzee?
Weekend yako iliendaje?
Tunamshukuru Mungu, uhai upo, afya ipo. Tunapitia kipindi kigumu of course kama ilivyo kwa watu wengi nchini, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote na we hope for a better future.
Bwana, weekend tulianza kushuhudia mchezo wa mnyama. Tuanze kuendeleza kwanza zile dakika 45 za kwanza, mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Unafikiri kitu gani kilipelekea mchezo dakika 45 za kwanza kuondoka katika matokeo yale ambayo yaliweza kupatikana?
Unajua mpira wa miguu hauchezwi dakika 45, mpira unachezwa dakika 90. Kwa hiyo sielewi kwa nini tunazigawanya ama tunaziondoa ama tunatengeneza possibility kwamba kipindi cha kwanza Simba ndo alitakiwa amalize mechi. Huwa mpira uko hivyo, na ukifanya utafiti utagundua kwamba magoli mengi katika football huwa yanafungwa kadri mechi inavyozidi kwenda. Yaani ukifanya utafiti kuulizwa kwamba magoli mengi yanafungwa kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, magoli mengi yanafungwa kipindi cha pili. Na hata katika kipindi cha kwanza magoli mengi huwa yanafungwa towards kipindi kinavyokwenda kuisha. Kwa hiyo kikawaida mechi yoyote lazima ionekane kuwa ngumu mwanzoni wakati inaanza, kwa sababu ule ndio muda ambao wachezaji wote wako fresh. Kuna mchezaji anaweza akapata kadi kwa mfano dakika ya 60. Ile kadi kwa mfano kama wewe ni defender itakufanya kuwa mtumwa. Yaani kuna aina ya vitu ambavyo utakuwa ufanyi kwa sababu vinakuaminisha kwa ukifanya unaweza ukachukua kadi nyekundu. Kwa hiyo hayo yote yanaathiri performance na yanachangia ama yanasababisha ionekane kama timu inacheza vizuri kipindi cha pili. Lakini pia vitu huwa vinapishana. Sometimes kuna mchezaji anaweza akaingia kipindi cha pili akakutana na mabeki wa timu pinzani wameshachoka tayari baada ya kazi ambayo imekuwa inafanywa toka kipindi cha mwanzo. Kwa hiyo kuna wepesi akaupata kwa sababu hiyo. Sasa of course tuliona kwamba Simba walicheza vizuri zaidi kipindi cha pili, na hili nadhani limeonekana sio mechi hii tu. Ukiangalia hata kwenye mechi ambayo Simba walicheza kwenye michuano ya kimataifa, nadhani kule ugenini walionekana wamecheza vizuri zaidi kipindi cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida, ni mwelekeo wa mchezo. Na kwangu mimi siwezi kusema kwamba kuna kitu kibaya ndio kinafanyika kinasababisha labda timu ionekane inapata matokeo kipindi cha pili. Hapana, ni mwelekeo tu wa mchezo. Lakini mechi yenyewe kama mechi ukiangalia pia historically mechi ya Simba na JKT huwa ina mazingira hayo. Kuna mechi kwa mfano Simba ameshawahi kushinda bao 2-0. Mabao mawili yalikuja kupatikana dakika ya 88 na dakika ya 90 plus.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida. Kwangu mimi sioni, of course mabadiliko Simba walifaidika na mabadiliko kwa sababu ya kuna wachezaji waliingia, aliingia Mpanzu, aliingia Morris. Kwa hiyo ni mwelekeo tu wa mchezo kawaida.
Wengine wanasema labda JKT walikamia sana mchezo.
Hata Simba walikamia. Wewe unadhani hawakukamia ile mechi? Wangefungwa basi wasingekamia. Na kukamia ndio kilichowapeleka pale. Yaani unajua mpira ni mchezo wa ushindani. Hata tukishindana mimi na wewe nitakukamia. Hata wewe utanikamia kwa sababu unataka kushinda. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Simba ya Pantev imeonekana kubadilika sana. Unafikiri kocha kitu, meneja kitu gani amekuja kukiongeza katika kikosi cha mnyama?
Kwanza kabisa mimi napenda jinsi ambavyo anaonekana anawatumia wachezaji wote kwa usawa. Yaani hajatokea kuwa na favorite. Na nadhani hiki ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia kama akikitengenezea mazingira kwamba anahitaji kila mchezaji aperform. Unajua kuna kocha anafika sehemu na anaanza kuigawanya timu. Umeelewa? Yaani anaigawanya timu in what sense? Kwamba anaamua kabisa kwamba bwana, mimi mchezaji wangu ninayemtegemea ni fulani, mchezaji wangu ninayemtegemea ni fulani. Kwa hiyo matokeo yale yanawajengea ujumbe wa aina moja au nyingine wachezaji wengine kwamba bana, huyu ndio mtu ambaye ana favor ya mwalimu, sisi hatuna favor ya mwalimu. Kwa hiyo mchezaji akijitia unyonge mwenyewe namna hiyo anakuwa haperform. Lakini kuna wachezaji kama unakumbuka, there was a time Manchester City wanaweza wakawa wanaongoza 3-0 alafu dakika 85 unamuona kocha ndio kwanza anamuingiza Phil Foden, Anamuingiza Ilkay Gundogan na wachezaji wale wanakwenda wanafanya kazi kama ambayo kocha anaitaka. Kwa hiyo mimi ninafurahishwa na jinsi ambavyo anatengeneza mazingira ya kwamba anahitaji kitu kutoka kwa kila mtu.
Kuna goli lilipatikana la Jonathan Sowah, goli ambalo limezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akitoa maoni yake. Kwa namna goli lilivyopatikana, ni offside ama sio offside?
Sio offside ile. Sio offside. Unajua offside ni kitu ambacho kimeendelea sana kusumbua watu kwa tafsiri yake, na sio wa Tanzania tu.
Ndio.
Hata ukiangalia game ya Man City jana, kuna bao la Virgil van Dijk lilikataliwa kwa sababu ya uwepo wa Andy Robertson karibu na goalkeeper Gigi Donnarumma, kwamba ile sehemu aliyokuwepo alikuwa mbele ya kipa ama alikuwa pembeni, whether alikuwa mbele au pembeni is irrelevant, lakini uwepo wake pale unahesabika kama yeye kahusika na mchezo ama hajahusika na mchezo. Kwa hiyo offside ni issue ambayo sio Tanzania tu, hata nje duniani huko inasumbua watu, umeelewa? Lakini watu wanachopaswa kuelewa ni position ya Sowah kabla pasi haijatoka mguuni kwa mchezaji aliyetoa pasi. Hakuwa offside, na sheria ya offside ukisoma vizuri kwenye laws of the game ina kuelezea vizuri kabisa. Labda watu tu wanashindwa kuelewa ama watu wanasahau kirahisi, lakini ni kawaida. So ila haikuwa offside.
Kwa hiyo watu ambao wanaweka kipingamizi kwamba cha mchezaji akizidi ni offside au wanakuwa OP na sheria namna ambavyo zinasema.
Unajua shida sasa pia ya football kama mchezo, nadhani ni kwa sababu labda wewe kwa mfano hufuatilii basketball ama ufuatilii labda masumbwi, lakini michezo huwa ni kawaida, yani hii mijadala ni kawaida.
Ndio.
Kwa mfano nadhani watu washawahi kuangalia masumbwi. Kwa mfano kuna pambano unakuta Francis Cheka kwa mfano alipigana na Phil Williams. Watu wengi walikuwa wanaamini ile pambano Cheka hakuwa ameshinda. Ni kwa sababu kwenye masumbwi tumezoea kwamba ushindi ambao hauna utata 100% ni pale ambapo umempiga mtu knockout. Ukimpiga mtu knockout, yani ile ameanguka hana cha kufanya, lakini watu ndo wanaona kabisa kwa bwana hapa huyu ameshinda. Lakini ushindi ambao kwamba huyu kashinda kwa point, mashabiki wengi hawajui point kwenye boxing zinakuwa scored namna gani, umeelewa? Ukienda kwenye kikapu kuna watu wanaamini vitu vyao jinsi ambavyo inaenda. Kwa hiyo michezo iko hivyo, inajadiliwa in the public gallery, kila mtu ana maoni yake, na yale maoni yanaendeshwa na vitu vingi, yanaendeshwa na hisia, yanaendeshwa na ushabiki, yanaendeshwa na knowledge ambayo mtu anaijua na kile ambacho hajui. So ni kawaida, na kitu ambacho kinafanya mchezo wa mpira wa miguu unoge ni hayo mazingira ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu uko wazi na kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake. Tutakuja kujadili haya maoni ni sahihi au sio sahihi, lakini kila mtu anatoa maoni yake.
Sowah kama anatuma ujumbe hivi kwa meneja kwamba mimi napaswa kuanza, napaswa kutokea benchi.
Ndio maana nikakwambia kwamba kwangu mimi nafurahishwa na anachofanya Pantev, kwa sababu kwanza ana wachezaji wengi wazuri, kwa sababu wewe unaweza ukasema hivyo kuhusu Sowah, lakini yuko Mukwala pale ambaye naye amekuwa anafanya vizuri. Last season Mukwala alikuwa hapati dakika nyingi, lakini alifunga magoli ya kutosha. Yuko pale nani huyo mwalimu Selemani Gomez, ametoka zake Morocco huko na tayari umeona anafanya vizuri. Game ya kimataifa juzi ya timu ya taifa amefunga kwenye game local. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye akipewa nafasi naye ana perform. Kwa hiyo kazi ya kocha Pantev sio rahisi. Sio rahisi, wewe usingeweza kuifanya, mimi nisingeweza kuifanya. Kwa hiyo tumpe muda, yeye ndio anajua nani anastahili kuanza, lakini ambacho mimi nikiwa shabiki wa Simba ambacho natamani kukiona ni hii hali ikiendelea kwamba akipewa nafasi Sowah ana perform, akipewa nafasi Mwalimu ana perform, akipewa nafasi Mukwala ana perform, hivyo ili upate kile kilicho bora kutoka kwa wachezaji wote.
Kwa upande wa kiungo pale sasa, Alassane Kante ameonekana amefanya kazi mzuri sana. Unaweza kumzungumziaje japo kwa dakika chache?
I think ni mchezaji mzuri na ame replace pengo la Fabrice Ngoma.
Ndio.
Lakini nadhani pia ana potential ya kufanya zaidi ya Ngoma kwa sababu ya umri wake.
Na the fact kwamba yeye ndio anajijengea jina bado, tofauti na Ngoma ambaye alikuja Simba akiwa established player wa muda mrefu tu kutoka kwenye ligi ya Congo, ligi ya Morocco, national team ya Congo and what not. Kwa hiyo so far mimi nafurahishwa na anachofanya Alassane Kante. I think ni midfielder mzuri ambaye ana qualities ambazo baadhi ya midfielders wetu hapa ndani hawana. Uwezo wake wa kuwa comfortable na mpira, uwezo wake wa kuipoza pressure wakati timu ikiwa inahitaji kuprogress kutoka kwenye defense kwenda kwenye eneo la kushambulia, ni vitu ambavyo anavifanya vizuri sana. Kwa hiyo I think anafanya vizuri, ila bado anahitaji muda zaidi.
Tumeangalia jana pia mchezo wa Yanga Afrika. Yanga Afrika imekutana na KMC ambayo imetoka kufanya michezo yake mingine haijafanya vizuri, lakini Yanga inaonyesha bado kile kiwango chake ambacho kilikuwa kinaonyesha katika msimu uliopita sio kile ambacho watu tunakitarajia sasa hivi. Yanga Afrika hii na kocha ambayo yupo hivi sasa, unafikiri wanachokifanya ni sahihi?
No, unajua mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao sikuwa nakubaliana na wale wanaosema kwamba Yanga haijacheza vizuri, kwa sababu kucheza vizuri ni kupi? Kucheza vizuri kwanza kabisa ni kupata matokeo, na Yanga wamekuwa wakipata matokeo. Ukiondoa mechi dhidi ya Silver Strikers ambao walipoteza ugenini kwa bao 1-0, mechi zingine zote Yanga wamefanya vizuri. Na ukiangalia, nilikuwa nasoma takwimu za ambazo nadhani zimeandaliwa na one of the commentators wa Azam, anaitwa Leo Musikula kama sijakosea jina lake. Ukiangalia kwenye zile numbers, Yanga wamecheza vizuri kuliko timu zote kwa mchanganyiko wa mechi za mashindano ya ligi na michuano ya kimataifa. Ukiangalia unaona Yanga ndio anaongoza kwa chances created, wanaongoza kwa shots on target, wanaongoza kwa chances missed. Kwa hiyo unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa.
Ndio.
Kuna timu haiwezi kuwa inashinda miaka yote.
Ndio.
Yanga wamekuwa timu bora for 4 years now, 4 seasons.
Yeah.
Wanatoa ubingwa wa ligi, wanashiriki kimataifa pia. Kumaintain hiyo sio jambo rahisi.
Kabisa.
Ilitokea kwa Simba, walitoa ubingwa misimu minne mfululizo wakati ule, lakini kuna muda mnafikia mwisho wa cycle.
Yeah.
Na maneno haya ambayo yanazungumzwa mengi ni kwa sababu kuna wakati kushinda tu haitoshi. Ukiwa umeshinda mfululizo, there comes a time when just winning is not enough. Lakini mimi sikubaliani na mtu ambaye anakuambia Yanga haina fitness, Yanga haichezi vizuri, kwa sababu numbers hazithibitishi hilo. Tunaweza tuka debate kwamba bana, Yanga inatakiwa ifunge goli 5, leo imefunga goli 1. We can debate that. Lakini sasa mwisho wa siku ushindi ni ushindi tu, na consequence ya timu kuwa juu kwa muda mrefu ni kwamba watu wanajiandaa kucheza dhidi yako. So when that happens, wakati mwingine timu kuna mahali inaweza ikafika ikawa sawa, iko karibu mwisho wa cycle, lakini tumia hawajacheza vibaya kiivo kama ambavyo watu wanazungumza, hata wakati wa Romain Folz.
Yeah.
Of course kwa sasa hivi, kwa mfano mechi ya KMC ile, kwa mtu ambaye anaangalia mpira oya oya ile kwamba anategemea Yanga ingie uwanjani na KMC inafunga goli 10 au goli 6, unaweza kuona Yanga ikucheza vizuri. Lakini pia it's true kwamba inawezekana labda mechi ilivyokuwa inakwenda kuna aina ya upinzani ambao KMC waliuonyesha ambao ulikuwa unaenda ukipungua as the game goes on. Lakini huwezi ukaconclude kwamba Yanga wachezi vizuri. Mimi sikubaliani na hilo.
Bwana, tumezungumza mengi, tumeona timu mbalimbali zimecheza. Nikikwambia sasa hivi kwa namna Simba wanavyopresi, Yanga wanavyocheza na Azam FC na timu zingine za ligi kuu, ukinipangia Peto 4 naye unampa?
Na I think prediction itakuwa mbio za ubingwa kati ya Simba na Yanga, Azam na Singida kukamilisha top 4, na wengine watakuja baada ya hapo.
Bwana, lolote la kumalizia kaka?
Nadhani tuzipe muda timu zetu, bado ni mapema sana ku make conclusion kwamba yoyote anafanya vizuri, yoyote afanye vizuri. Ukiangalia kwa mfano kama Azam kwenye ligi mechi 3 point 5, sare 2, ushindi mechi 1, sio mbaya kama ambavyo watu wanaweza wakafanya ionekane, lakini marathon ya ubingwa ni ndefu, sio ya siku 2 ama 3. Kwa hiyo watu wawe na uvumilivu kidogo.